Hiyo elimu inayokujulisha hivyo tamshi la Kiarabu kutokamana na hali zake mbalimbali, namna gani hali ya hili tamshi ulilete hivi, ulipeleke hivi, litakuwa limeendana na hali, liendana na hali. Hiyo elimu ya kukufundisha hivyo inaitwa huwa almaani, inaitwa almaani. Kisha akasema munhasirul abwabi fi thamani. Munhasirul abwabi, imefungwa hiyo ilmu, imedhibitiwa hiyo ilmu alabwabi kwenye milango thamani, nane. Milango yake iko minane. Milango nane ukiijua hii vizuri na matumizi yake ya ndani pamoja na yale yaliyopita kwenye fasaha na alkalamu na albalagha, ukijua kule ukachanganya na hayo, bila shaka wewe alhamdulillah ilmu almaani umeijua na umechunga kila kitu kwenye mahala pake. Kwa hiyo unaona Sheikh mashallah jazakallahu khaira anakupa tu ufupisho kwamba ukitaka kujua ilmu almaani milango yake iko mingapi? Nane tu basi, wala sio mingi, minane tu. Kwa ukijua kwanza ukaupatia picha fulani picha fulani, tosha hivyo. Utakutana nao mbeleni kwenye mutawalati. Mlango wa pili pia umeusikiza ukaelewa, kumbe ni hivi, hata kidogo tu tosha, andika pale pembeni ni hivi na hivi, imetosha hiyo. Na hiyo milango minane nataka nihitaji yote kwa pamoja hapa. Nataka nihitaji yote milango nane, nataka nihitaji hiyo milango ili tukienda hapo umemaliza, unajua hii nimemaliza, huu naujua, huu nimeusikia, nimeusoma. Hata kama hautouelewa kwa undani sana, lakini elimu ya maani ina milango nane. Na ameikusanya al-Imam al-Akhdari kwenye kauli yake aliposema isnadun musnidun ilayhi musnadu wa mutaalliqatu fi'lin turadu qasrun wa insha'un wa faslun waslun au ijazu itnabin musawatun ra'au. Moja, isnadu. Elimu ya kwanza ni isnad. Mlango wa kwanza unaitwa isnadun, ndio mlango wa kwanza katika milango nane. Mlango wa pili musnidun ilaihi, ndio mlango wa pili. Musnidun ilaihi ndio mlango wa pili. Mlango wa tatu unaitwa musnadun. Musnadun mlango wa tatu. Wa kwanza unaitwa isnadun, wa pili unaitwa musnidun ilaihi, mlango wa tatu unaitwa musnadun, mlango wa nne unaitwa mutaalliqatu fi'lin, yanayofungamana na kitendo. Mutaalliqatu fi'lin, yanayofungamana na kitendo. Mutaalliqatu fi'lin, yanayofungamana na kitendo. Nne hizo: isnadun, musnidun ilayhi, musnadun, mutaalliqatu fi'lin. Nne. Tano, qasr, alqasr, qasrun, imma al-qasr au ismu qasr. Tano hiyo al-qasr. Ya kwanza tumesema nini? Isnad. Ya pili mus ni nuni yatia kasra, musnidu ilayhi. Ya tatu musnadun. Ya nne mutaalliqatu fi'l, ndio ya nne. Ya tano nini? Qasr. Tano ni qasr. Ni waki ngapi? Tatu. Nne insha'un. Nne insha'un, insha'un ya nne. Sita, afwa, sita insha'un. Sita hiyo ni insha'un. Saba faslun waslun. Ndio hivyo, faslun waslun, faslun wa waslun, akasema hivyo, kutenganisha na kuunganisha. Faslun wa waslun, kutenganisha na kuunganisha, ndio faslun waslun, ndio saba hiyo, kutenganisha na kuunganisha. Faslun waslun, kutenganisha na kuunganisha. Namba saba hiyo. Nane, namba saba, naingia nane nini? Tayib, hii ya nane imebeba vitu vitatu. Nane imebeba vitu vitatu. Cha kwanza ijazun, inaitwa ijazu, ijaz.
Cha pili itnab, itnabi, hakuna qalqala kwenye Kiarabu. Itnabi au itnabu, ijazu, itnabu. Alafu cha tatu musawatun, musawatun, musawatun. Hivi ni vitu vitatu pamoja: ijazun, itnabun, musawatun, ndio vinane hivi sasa. Kwa hiyo kuna isnadun, musnadu ilayhi, musnadun, mutaalliqatu fi'lin, qasrun tano, insha'un sita, faslun waslun saba, ijazun, itnabun, musawatun nane. Ukivijua hivi walau kwa udogo udogo tu, kwa ufupisho, umejua vyanzo na nyenzo ambazo ukizitumia zitayafanya maneno yake kuwa na balagha na kuwa na fasaha. Mfahamiana? Itayafanya maneno yako kuwa na balagha na kuwa na fasaha, kwa sababu umevitumia.